Katika mateso. Si kitu hata kama tunahangaika, si kitu hata kama tunapita katika magonjwa, si kitu hata kama tunapita katika misukosuko, si kitu hata kama tunapita katika maeneo mbalimbali ambayo ni magumu, si kitu hata kama tunapita katika misukosuko makazini, kwenye biashara, kwenye familia na kwenye ndoa na mahali pengine popote. Biblia inasema si kitu, kwa maana baadaye tutaishi maisha ya furaha. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mpigie Yesu makofi ya ushindi. Si kitu hata kama tunapita katika maangamizi, si kitu hata kama tunapita katika machozi, si kitu hata kama tunapita katika misukosuko, si kitu hata kama tunapita kwa namna ya kulemewa, si kitu. Ipo siku moja tutasahau hayo mateso yote na misukosuko yote na dhiki zote, maana Bwana atakaposhuka mwenyewe atatutia nguvu na kutufuta machozi, ya kwamba wanangu, mlipokuwa duniani mliteseka, mlisumbuka, mlipita katika misukosuko, sasa njooni kwangu niwafute machozi. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa maana hiyo maandalizi hayo ya kufutwa machozi katika mateso na dhiki tunazozipita ndiyo maandalizi ambayo tunahitaji kuyafanya sasa katika ibada hizi tunazoingia Jumapili, tunazoingia siku ya Ijumaa, tunazoingia siku ya Jumatano, tunazoingia siku ya Jumamosi, tunazoingia kwenye kwaya, tunazoingia mahali pengine, tunazoingia kwenye jumuiya. Hizi ndizo zinatupelekea katika kujiandaa maisha haya yatakapopita ya uharibifu na namna yoyote, tutakapofika kwa Baba tuweze kufutwa machozi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo Paulo analinganisha na utukufu ule wa baadaye ambao anasema utazidi sana kwa uzuri kuliko haya, kuliko uzuri huu tunaouona. Paulo anaendelea kuonyesha jinsi uumbaji mzima wa sasa na uumbaji mzima, uumbaji mpya wa baadaye. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ambao anasema ni kanisa. Kanisa linashiriki mateso. Sisi inawezekana tunashiriki mateso katika aina mbalimbali ya sasa na utukufu wa baadaye. Wakati huu wa sasa, Biblia inasema viumbe vyote vinaugua. Tunavyougua sisi na viumbe vyote vinaugua. Bwana Yesu asifiwe, ndugu zangu. Wanafamilia wanapougua pale nyumbani na viumbe vilivyoko pale nyumbani vinaugua. Wanafamilia wanapofika mahali wanapita kwenye misukosuko, na viumbe vile vilivyoko pale nyumbani navyo vinapita kwenye misukosuko. Wakati mwingine baba na mama wamegombana, baba mama akifika mahali kakasirika kabisa mpaka mwisho, hata paka yule aliyefugwa pale nyumbani, ambaye mmemfuga pale nyumbani, akikatisha tu anapigwa teke sio la kawaida. Hana kosa na anaingia huko huko kwenye mateso. Aliyeudhiwa mwingine, aliyekorofishwa mwingine, aliyeumizwa mwingine, mpaka paka anaingia anapigwa. Hujawahi kusikia anasema wamegombana baba na mama, hata baba au mama anasema na watoto anasema kichwa kama la baba yako, mama anasema kichwa kama la baba yako, baba naye akitoka huko na huyo huyo mtoto huyo huyo kichwa kama la mama yako, mtoto huyo huyo kichwa kama la baba yako, kichwa kama la mama yako. Na ni kweli linakuwa kichwa, baadaye linaharibika, halafu tunaanza kulia, tunasema Mungu, mchungaji nisaidie, watoto wameharibika, kwa sababu ninyi wenyewe mlianza kutamka makichwa, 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 na shetani ameingia, ameyabomoa yale makichwa ya watoto wote, yamekuwa hoi hai. Bwana asifiwe.